Dakika 90 za hapa Benjamin Mkapa zimetamatika na Simba Sports Club mnyama kutoka kifua mbele mabao mawili, lakini alama tatu, akiwa anajihakikishia alama tatu katika msimamo wake wa ligi katika kundi lake. Tuko naye hapa mzee wa shuka, shabiki wa Young African. Mzee wa shuka, mambo vipi?
Safi kabisa.
Mbona mpira wa mtani?
Yaani kwanza nimejaziwa ice cream mkononi.
Mbona hii nini?
Ah, bwana ujue bwana huu utani huu tabidi tuende nao tu kama wanavyotaka wao kwa sababu niko chini ya himaya yao. Kwa hiyo lazima nitii masharti wanaoyataka. Kwa hiyo ingekuwa kwamba ni chini ya himaya yangu ningekuwa na masharti yangu. Kwa hiyo lazima nitii masharti yao. Kwa hiyo kama wameamua kunifanyia hivi, wamenipa ice cream karibu 80 mkononi.
Zote ya ule au? Namba moja basi.
Yaani kwa sababu nimekula kama 80, nisaidie hii hapa. Nimekula kama 80. Kwa hiyo ina maana kwamba kitu nimeona mchezo mzuri, wamefanya vizuri, japokuwa kwamba toka mwanzo nilikuwa naombea Simba ashinde na sisi Yanga tushinde ili tuende kuimprove kwenda juu, kwa sababu sisi Tanzania ni watano kisoka. Alafu sasa ili kuonyesha ubora wetu watano tuliopewa kwamba Simba na Yanga zifanye vizuri ili tuendelee kwa sababu leo tulikuwa tunaiangalia bendera ya mama, alikuwa tuangalie bendera ya Simba kwamba nchi ndio ilikuwa inacheza lakini sio Simba. Kwa hiyo ina maana kwamba mimi nilimsikiliza kauli ya mama kwamba kimataifa tuwe kitu hiki kimoja, ila kwenye ligi ndio tuwe tofauti. Uchaelewa? Kwa hiyo
Lakini wana Yanga wengi na wana Simba wengi hampo hivyo. Mashabiki wengi hampo hivyo.
Shida kwamba ni kitu kimoja kwamba ni kwamba wote hawapo hivyo, lakini wasiokuwa hivyo ni wachache sana ambao hawajui maana ya mpira ni nini. Ila ukijua maana ya mpira ni nini, lazima kwamba ujue kwamba kuna mpira na maisha. Kwa hiyo sasa kama hujui maana ya mpira, ujue kwamba kuna maisha. Cha msingi ni kimoja tu, wamefanya vizuri na wapongeza. Cha kwanza kwanza kocha ndo apewe pongezi. Kocha apewe pongezi na Ayubu. Ayubu kusema kweli kafanya kazi kubwa sana.
Hana dhambi huyu, hana dhambi.
Hana dhambi. Na kweli sina dhambi.
Hana dhambi. Kama ana dhambi wapewe Yanga.
So mimi ushaelewa kwamba ninachoshukuru Simba kashinda, ambao nilisema toka mwanzo kwamba nilisema kwamba kwa vyovyote vile 200% naongeza na 19 Simba acheze mechi kama fainali na Yanga sisi tucheze kama fainali, kwa sababu huo hapa ndo uwezo wa kuonyesha kwamba sisi Tanzania tukupewa namba 5 ya bure. Ushaelewa? Kwa hiyo ina maana kwamba tushikamane, sisi ni mashabiki. Ushaelewa? Sisi ni mashabiki. Sasa tukitofautia sisi mashabiki tutashindwa kufanya vizuri katika maisha. Kwa hiyo sisi mashabiki inabidi tushikamane, tusiangalie maneno mengine ambayo yanasemwa na watu wengine. Kwa hiyo sisi tukishikamana tutafanya jambo moja zuri sana, ambao kwamba ilitakiwa kwanza kabla hata ya mashindano haya kuanza, ilibidi tukae mashabiki wa Simba na wa Yanga tutathmini kwamba michezo hii tunaimaliza vipi. Kwa hiyo baada ya hapo ndo tujue tunafanyaje. Lakini kongole kwa kocha, kongole kwa Ayubu. Onana nimemuona, yani Onana nimemuona akafanya vizuri kwa sababu ndo aliyeamua mechi.
Onana
Uchaokia siku zote mcheza nakwambia wamenivalisha ndugu yangu.
Malizia hivi, malizia hivi. Umesikia? Malizia hivi. Onana umepigaje pale?
Wewe Onana umepigaje?
Sema.
Wewe Onana umepigaje hapo?
Umepigaje pale?
Wewe Onana umepigaje pale?
Unapiga tu. Naambia nikisema wewe Onana sasa umepigaje hapo? Wewe Onana umepigaje hapo?
Mzee wa shuka tu.
Wewe Onana.
Umepigaje hapo? Kwa hiyo ina maana kwamba imeenda. Ila kwamba
Kwa Benchika ni kocha mzuri. Benchika.
Benchika ni kocha mzuri, atawasaidia. Kwani kwamba ile safari ya hadi ambayo walikuwa wanategemea kufika, huyu atafikia, ila isipokuwa kwamba wafanye kitu kimoja, kwenye usajili wampe nafasi afanye usajili. Akipewa nafasi akifanya usajili, Simba itakuwa ni tishio moja kubwa sana kabla hawajakutana na ASEC.
Asante mtani.
We.
Asante sana mtani.
Yani wafanye kitu kimoja cha
Sana sana mtani.
Mtani, naomba maua yako mtani.
msingi.
Maua yako.
Asante, asante.
Maua yako mtani. Naomba maua yako.
Asante, asante.
Ameongea vizuri sana huyu. Unajua maua yake lazima yake tumpe.
Mtani anaongea mpira,
Anaongea kimpira.
Ameongea kimpira kama vile vile. Unajua hapa katikati Simba ni timu kubwa. Hii ndo Simba club bingwa. Hii ndo Simba tunaoijua sisi. Unajua hata mashabiki tunawaambia hivi, tusikate tamaa.
Mtani tunakupiga sema hivi kwa ligi yetu.
Sisi timu yetu tunaiamini. Hii this is Simba brother. Hapa katikati tu kuna wanga wanga waliingia wachawi wachawi kwa tuloga loga. Ikaonekana kwamba kidogo mpira wetu na nani, tukaanza tunawasema vibaya wachezaji. Lakini ukija kuangalia huyu Benchika ni bonge wa kocha. Wakati anasajiliwa tumwangalia nikasema huyu ni namfananisha kama Guardiola huyu.
Ana kitu.
Ana kitu fulani huyu. Hebu angalia leo alifanya chemistry. Anawatoa kina Kibu, anaingiza wachezaji tofauti. Ina maana hicho ni kitu ambacho anacho, na huyu kocha atafika mbali, ana kitu huyu. Sisi tumpe ushirikiano. Huyu kocha atafanya makubwa, na si kuja hapa aliyobaki wote anakuja hapa. Ndio falsafa kwa Mkapa toki mtu falsafa hii.
Rudi.
Na wachezaji mambo mazuri yanakuja, na Simba tunabakia tunaenda hii tatu.
Nataka kuambia wana Simba kwamba hii kwamba Tuko Simba na Yanga. Kwa hiyo sasa cha msingi hapa wamebakiza mechi moja ambacho inatakiwa kwamba kifanyike kwamba kule ASEC wakacheze mpira kama waliocheza leo ili waweze kupata hata sare, kwa sababu hapa kilichobakia kwamba ni wakipata sare watakuwa na pointi ngapi? Pointi 6. Kwa hiyo wanakuja kumalizia Jwaneng Galaxy.
Alafu Simba tu.
Jwaneng Galaxy kwamba ni hapa mimi na imani hachomoki.
10 anapigwa 10.
Yani hachomoki, atapigwa magoli yote anayoyataka yeye.
Ndio hivyo.
Mbona kama umeanza kuogopa Simba hivi sasa?
Siwezi hasa kwamba naongea kwamba kitu ambacho kwamba nimekiona, kwa sababu kwanza nikiona mchezo kati ya Kagera na mchezo wa leo yani ni tofauti kabisa.
Yaani kaona mpira, anajua mpira,
Yani wangecheza mpira kama uliocheza na Kagera, yani kwamba ni leo wangetoka hata sare. Ndio maana nimekuambia kwamba uzalendo kwanza, mengine baadaye.
Alafu
Asante mtani, mtani, mtani baba.
Kuna mpira, kuna maisha baadaye. Kwa hiyo maana sasa hapo cha msingi ni kimoja tu, ni kwa tushirikiane tulivyoshirikiana leo na kesho waje tushirikiane.
Mmetukataza, mmetukataza, mmetukataza.
Hamna aliyekataza.
Mmetukataza.
Sawa,
tuje na jezi.
Mmetambia tuje na jezi.
Iko Ali Kamwe anasema hivi, mchezaji mshabiki yote atakayekuja aje na jezi.
Iko hivi, iko hivi. Na jezi ya Yanga.
Labda tufafanulie. Kwa mfano kama mimi nikija kwa Yanga nakuja na jezi yangu kama hii, na ndugu yangu hapo unaona amekuja na jezi yake, hakuna maneno. Lakini akisema kwamba hajabagua hapo, yani ameongea kitu ambacho kimetuweka njia panda.
Yani kitu ni kimoja kwamba
Tuelewe kinachoendelea.
Iko hivi.
tuangalie kwamba maneno ya msemaji ni kama maneno ya kwenye kanga, ambao kwamba mtu akipita akisoma kanga ikienda imeenda, wewe ache kama alivyokuwa, ila wewe njoo na jezi afu uone kama utafukuzwa.
Jezi gani ya Yanga Simba?
Yani yoyote utakaokuwa nayo wewe njoo nayo.
Iko hivi, iko hivi. Siku zote, siku zote.
Amefafanua vizuri.